Mpendwa mtazamaji, karibu katika jina la Yesu. Naamini Mungu wetu ni mwaminifu ambaye ameendelea kukubariki kwenye vipindi vyetu vilivyopita, na tunaendelea tena kwa sehemu nyingine, na naamini ya kwamba utaendelea kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Wacha tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, sande kwa maana wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu, na mkabidhi huyu mtazamaji mikononi mwako. Endelea kumkuza katika jina la Yesu. Nakemea kila ngome zote za giza, mamlaka yote ya ibilisi ninaiteka nyara katika jina la Yesu Kristo, na ikapate kushindwa. Asante Baba yangu, hakuna aliye kama wewe, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Amen. Mpendwa mtazamaji, naamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Narejelea kwa sehemu ambayo tuliwajia, sehemu ya 4, na naamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu ambaye anaenda kutubariki. Kumbuka naendelea na ujumbe kuhusu vipawa vya Roho Mtakatifu, na kuna sehemu ambayo nilikuwa nimekuandaa na naamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Kumbuka sehemu iliyopita nilikuwa nazungumza kuhusu Mungu anapokutumikia, Mungu anapoendelea kufanya kazi juu ya maisha yako, na nikawa na kuonya kama mtumishi wa Mungu ya kwamba kiburi ondoa, mambo yasiyompendeza Mungu ndani ya maisha yako ondoa. Kwa hivyo leo wacha tuende katika neno la Mungu, na naamini ya kwamba unaendelea kubarikiwa. Fungua nami kwenye Biblia yako pale nyumbani kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu 14, Mathayo Mtakatifu 14 kuanzia mstari wake mtoko ni 28. Biblia inasema hivi: Petro akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kusama, akapika yowe, akasema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani hapa, mbona uliona shaka? Nao waliopanda chomboni upepo ulikoma. Nao waliokuwepo pamoja chomboni wakamsujudia wakasema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Mpendwa, kumbuka naendelea kukufundisha kuhusu vipawa vya Roho Mtakatifu, na niliendelea kukwambia kwa masomo yaliyopita kwamba wakati Mungu anapokutumikia, wakati Mungu anapofanya kazi juu ya maisha yako, nataka ujue kwamba Mungu anapokutumikia, kiburi kwanza ondoa. Ondoa kiburi juu ya maisha yako. Maandiko anasema kwamba huyu ni Petro. Leo nataka nizungumze kuhusu Petro. Peter wakati Mungu anapomtumikia, mpendwa, nataka uelewe kwamba alitembea na Yesu. Na wakati anapotembea na Yesu, nataka utambue ya kwamba kuna kitu kilikuwa kinafanyika katika maisha ya Petro. Na kumbuka kwamba huyu mtumishi wa Mungu Petro, maandiko anasema kwamba baada ya Yesu kuondoka, ufunguo aliwachiwa huyu Petro. Na nilikwambia kwamba kuna vipawa vizito sana. Kumbuka niliongea kuhusu kipawa cha uimbaji, kipawa cha uombezi, nikazungumza kuhusu pia kipawa cha uponyaji. Mungu ataweza kuwa na kutumikia vizuri. Kwenye somo iliyopita nilikuwa na waonya watumishi wa Mungu ya kwamba wakati Mungu anapokutumikia, wakati Mungu anapofanya kazi juu ya maisha yako, mpendwa, tafuta Mungu katika utakatifu wote na uanze kuepukana na mambo ya ulimwengu. Uanze kuepukana na mambo yasiyokufaa. Biblia inasema kwamba Petro alitamani hiki kipawa ambacho Mungu alikuwa amempatia, na maandiko yanasema kwamba akatamani afanye kazi ya Mungu, akatamani akatembea na uwepo wa Mungu, akatamani awe jinsi Yesu alivyo. Lakini ukweli ni kwamba Petro angeweza kuwa kama Yesu. Petro angeweza kutembea katika uwepo kama Yesu mwenyewe. Na angalia Yesu anamwambia Petro nini? Akamwambia kwamba njoo. Maana Petro alisema kama ni wewe niamuru nije nitembee juu ya maji. Yesu akamwambia nini? Njoo. Na Biblia inasema kwamba alitembea mkuu wa kwanza, mkuu wa pili, lakini upepo ulipokucha, hii inamaanisha kwamba mawimbi ya majaribio yanapotupata kama wanadamu, akaanza kusama. Hii inamaanisha nini mpendwa? Nilikwambia ya kwamba kwenye imani tuko na safari ndefu. Lazima ujiandae vya kutosha. Lazima ujiandae vya kutosha mpendwa. Na maandiko anasema kwamba alisama na akaanza hata kupika mayowe, akalia, akawa anaitiza usaidizi. Jina la Yesu libarikiwe. Mpendwa, unahitaji kuwa na waombezi.
Ukiwa mtumishi wa Mungu unahitaji kuwa na waombezi. Kwa kipawa chochote kenye unatumikiwa na Mungu, unahitaji kuwa mtu ambaye anapenda maombi. Na maandiko yanasema kwamba Yesu akamkemea. Hii inamaanisha kwamba ukiwa mtumishi wa Mungu kubali kukemewa katika jina la Yesu Kristo. Akamwambia, mbona wewe mwenye imani hapa, mbona uliona shaka ndani ya moyo wako? Kila kitu ambacho unakifanya, mpendwa, nataka uondoe shaka ndani ya maisha yako. Unapoondoa shaka ndani ya maisha yako, Mungu ataanza kufanya kazi nzuri juu ya maisha yako na utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Tunapoendelea mpendwa, ukiangalia mstari wa 34, Biblia inasema kwamba na walipokwisha kufuka walifika nchi ya Genezareti, na watu wa mahali pale walimtambua, walituma watu kwenda nchi zake zilizo kando kando, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, nao wakamsihi awakuze hata pindo tu la vazi tu, na wote waliomkuza wakaponya kabisa. Nilikuwa nazungumzia kuhusu talanta ya uponyaji, talanta ya miujiza Mungu amekupa. Kwenye sehemu iliyopita nilikuambia kwamba wapendwa, watu wengi wameanza vizuri, lakini wakafika kiwango wakaruti reverse, yani wakaruti nyuma, kibao kikaondoka. Ni kwa sababu gani? Nilisema kwa makala iliyopita kwamba wengine wanaanza kuitiza pesa, wengine wanaanza kuitiza yani walipwe. Mungu anakutumikia, lakini wewe unataka shilingi 200, unataka 1000, unataka 500, ndiposa ukaenda ukaombea huyu mgonjwa. Kumbuka hicho kipawa ulipewa na Mungu na ana uwezo wa kukiondoa na kikatoka na kaweka kwa mtu mwingine ambaye ako tayari. Jina la Yesu libarikiwe. Mpendwa, naamini ya kwamba unapoendelea kubarikiwa, angalia sasa alipotoka mahali muujiza, Petro alipokuwa akimwambia kwamba amwamuru aje juu ya maji. Hii ilikuwa muujiza wa kwanza. Wa pili, tunaona amevuka ng'ambo ile nyingine. Na Biblia inasema kwamba akiwa kule walimletea wagonjwa. Mpendwa, hii talanta ni kubwa sana. Kenya iko na watumishi wa Mungu wazuri sana. Tanzania tuko na watumishi wa Mungu wazuri sana. Kongo tuko na watumishi wa Mungu wazuri sana. Malawi tuko na watumishi wa Mungu wazuri sana. Hata South Africa tuko na watumishi wa Mungu wazuri sana. Lakini ni nini kinafanya uwepo wa Mungu unatuondokea? Wakati tunapoanza kuona ni sisi. Yaani wewe mtumishi wa Mungu, pastor, unaona ni wewe, askofu unaona ni wewe. Yaani unaanza kuona kana kwamba hiyo kipawa ni chako wewe, sio Mungu anafanya kazi. Unaanza kuona ni wewe. Na ndiposa unaona watu wengi wameanza vizuri, wengine wanaweka maofisi kubwa kubwa mpaka uende ufanye appointment ndio uweze kumuona. Kuingia kwa ofisi ndio uone huyu mtumishi wa Mungu lazima ulipe shilingi 1000. Hapo ndipo tunaanza kupotoka, tunatoka katika njia ya Mungu. Huenda Mungu angekuinua zaidi, lakini ukianza kutoka kwa hiyo malengo ya Mungu na ukaingia katika kazi yako wewe mwenyewe sasa kimwili, ndio tunapotoka. Na hapa Biblia inasema kwamba waliomkuza Yesu hata pindo la vazi yake, Biblia inasema kwamba waliweza kupona, wakaweza kufunguliwa. Mpendwa, nakuombea sana, Mungu akusaidie kwa hii kazi yenye unafanya. Na sitakosa pia kutaja katika sehemu ya uimbaji. Mungu ataweza kukutumikia vizuri katika sehemu ya uimbaji. Nimekuwa nikinena kwa makala mengi sana kwamba mwimbaji, wakati uko kanisani, kumbuka unatumikia Mungu. Na wakati unapotumikia Mungu, hicho kipawa aliyokupatia ni Mungu. Kwa hivyo ukikuwa kwa madhabahu unatumikia Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na kumbuka hivi vipawa vyote viko, Mungu aliviweka kwa sababu vinafanya kazi ya Mungu pale kanisani. Oh, haleluya. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwaminifu. Ukiwa mchungaji kwa hilo kanisa lako, Mungu amekupatia waombezi, amekupatia waimbaji, watunze jinsi Mungu anavyotaka. Jina la Yesu libarikiwe. Tunza huyo mwimbaji, kwa maana akikuwa kanisani, hiyo kanisa inachangamka. Mwangalie huyu mtu maisha yake anaishi namna gani. Kwa maana tumekuwa na watumishi wa Mungu, vipawa vya watu wengi vinaharibika kwa sababu gani? Wewe mchungaji, kanisa limepata kuwa na uwezo mkubwa. Oh, jina la Yesu libarikiwe. Lakini hata fungu la kumi linapoingia, matoleo yanapoingia, hauwezi angalia hawa wenye wako kwa madhabahu. Huwezi kuachali kabisa. Na ndiposa nimekuja na mafundisho kukuambia kwamba Mungu anahitaji tunza hicho kipawa cha uimbaji. Sehemu inayokuja ndakuwa naingia kindani kitoko na kuweza kufafanulia, kuweza kuona kwamba hawa waimbaji wakimbilie ndani, wakimbilie nani? Oh, jina la Yesu libarikiwe. Sasa hapa tunaona kwamba hawa wagonjwa waliweza kumtembelea, na walipokuwa wakikimbia kukucha mbele za Yesu Kristo, maandiko yanasema ya kwamba walipona. Na Yesu alipenda milimani. Kuna watumishi wengi hata maombi hawaombi.
Ajui kufunga ndio kitu gani, kutafuta uso wa Mungu ajui ndio kitu gani katika maisha yake. Kwa hivyo hii kazi yenye tunafanya ni ya Mungu na inahitaji kuweza kuona ya kwamba unachituma katika jina la Yesu Kristo, na Mungu wetu anakuwa mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Tunapoendelea wapendwa, limekuwa nikizungumza kuhusu hii talanta ama vipawa. Vipawa vitafanya kazi tu. Wacha tuangalie huyu mtumishi wa Mungu Petro. Kuna mahali katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 15 mstari wake wa 15 ambapo maandiko yanasema hivi. Mathayo Mtakatifu 15:15, Biblia inasema hivi: Basi Petro akajibu akamwambia, tuelezee mfano huo. Yesu baada kutoka mahali pale hakukaa. Kwa hivyo kama uko kanisani, kuna vitu vingi unafaa kujifunza kama mtumishi wa Mungu. Huenda leo umeombea mgonjwa akapona. Enda uliza Mungu ili usonge katika hatua nyingine, usiwe katika hatua ya kukwama. Angalia hapa, alisema kwanza kwa mstari huo wa 14, Yesu alisema hivi, waacheni hao ni viongozi vipofu, na vipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Katika talanta lazima tuwe na kiongozi. Kanisani ukiwa mtumishi wa Mungu, wewe mchungaji, umesimamia waimbaji, umesimamia waombezi, umesimamia wainjilisti, umesimamia walimu, umebeba hizi talent zote ziko mikononi mwako, umebeba mpaka mitume wako pale kwa hiyo nyumba ya Mungu. Sasa mtumishi wa Mungu, kama hautakuwa na maarifa ya maombi, kubeba hizi talent zitakushinda. Na ndiposa 15 inasema kwamba basi Petro akajibu akawaambia, tueleze mfano huo. Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mngali hamna akili, pato mchafunuliwa pato. Hata leo hii kanisani watu wengi wamekaa hawachafunuliwa pato. Ni kwa sababu gani? Hawana wakati na Mungu. Nataka mwimbaji uwe na wakati wa Mungu. Kabla hujaimba kanisani kwa madhabahu, kuwa na wakati wa kuomba Mungu. Hizi nyimbo ambayo unaimba, hizi nyimbo ambayo unaimba, hizi nyimbo ziko na uwepo wa Mungu. Kuna waimbaji wengi wameimba lakini wachapika hatua. Kwa sababu gani? Hizi nyimbo wakati unaimba ukiwa pale kanisani, umeuliza Mungu, hizi nyimbo nataka siende wapi? Ama unaimba tu. Hatuje kucha kuimba tuburutishe tu watu. La hasha. Tunaimba kwa sababu ni talanta, watu wakakombolewe, watu wakabarikiwe, watu wakachengeke katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka uwe mwombezi, uwe ukitafuta uso wa Mungu. Na Biblia inaendelea kusema hivi, akasema hivi, hamjafahamu pato ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni, kisha kikatupwa chooni. Nataka uweze kuelewa ya kwamba kuna vitu hapa duniani vitapita, lakini neno la Mungu litasimama. Ukiwa madhabahuni, najua tu Mungu atakubariki. Ukiwa unafanya kazi ya Mungu, najua tu Mungu atakubariki. Wakati umesimama kwenye madhabahu kwa ajili ya kazi ya Mungu, nataka ujue tu ya kwamba Mungu atakubariki na atasimama na wewe, atatembea na wewe na ataonekana juu ya maisha yako. Jina la Yesu libarikiwe. Ninaamini Mungu wetu ni mwaminifu, ambaye anaendelea kunena, ambaye anaendelea kuzungumza mambo yaliyo ya ajabu katika maisha yako, na naamini ya kwamba hakika utaendelea kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kuna mstari ambaye nataka uweze kuangalia 16:16, ambapo Simeon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yaani wale watu hawajajua hata Yesu ni nani. Hii kazi ndio tunafanya sio yetu. Hata mimi ndaondoka. Tulikuweko na mitume, manabii walikuweko waliondoka. Kwa hivyo wakati sisi tumekuja kama watumishi wa Mungu, pia tutaondoka. Na tukishaondoka huku nyuma tumewacha kazi ya Mungu ikikaa namna gani mpendwa? Unaacha hilo kanisa likikaa namna gani? Maana wakati unapotengeneza madhabahu kuwa yako, inamaanisha ukifa leo hii Mungu akikuchukua, hiyo madhabahu imenyamaza. Lakini madhabahu yaliyo kweli, madhabahu yaliyo ya Mungu hayafai kunyamaza katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo naamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu na najua kwamba ataenda kutenda yaliyo makubwa katika jina la Yesu. Wacha tukaombe katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, naomba na huyu mtazamaji, Wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Pokea sifa na utukufu. Hakika Jehova, hakuna aliye kama wewe. Natangaza kibali juu ya maisha yake. Wakati Bwana unapomtumikia, wacha akatambue hiyo kazi anayoifanya ni wewe unafanya. Ondoa kiburi kwa watumishi wa Mungu. Ondoa kiburi kwa waimbaji. Ondoa kiburi kwa waombezi. Maana wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Unatenda yaliyo makubwa. Hakuna mwenye nguvu kama zako. Kibali ni chako na uwezo ni wako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen, amen. Bwana akubariki, akutendee mema.